Ibrahim Traore alizaliwa tarehe 14 Machi mwaka 1988 katika kijiji cha Kera, Bondoukou, mkoa wa Mouhoun, Burkina Faso. Alipata elimu ya msingi huko Bondoukou na baadaye akaendelea na masomo ya sekondari katika mji wa Bobo Dioulasso. Kwanza karibu. Mimi ni Emmanuel na hili ni gari la historia. Hebu tuliabiri. Alijulikana kuwa mtulivu na mwenye vipaji, na mwaka wa 2006 alijiunga na chuo kikuu cha Ouagadougou kusomea jiolojia na akawa mwanachama wa chama cha kitaifa cha wanafunzi wa Burkina. Alijulikana kwa kutetea haki za wanafunzi wenzake. Mwaka wa 2009 Traore alijiunga na jeshi la Burkina Faso na kupanda vyeo haraka kutokana na ujuzi na uongozi wake. Alipata mafunzo ya kupambana na ndege za adui nchini Morocco. Alishiriki katika kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Mali. Hapo ndipo alionyesha ujasiri mkubwa wakati wa mashambulizi magumu na kupata heshima miongoni mwa wenzake. Mnamo Septemba mwaka 2022, akiwa na cheo cha kapteni, Traore aliongoza mapinduzi ya kijeshi yaliyomwondoa madarakani rais wa mpito Paul Henri Sandaogo Damiba. Alimlaumu kwa kushindwa kukabiliana na tishio la ugaidi, na baada ya mapinduzi hayo Traore alitangazwa kuwa rais wa mpito wa Burkina Faso. Akiwa na umri wa miaka 34 na kuwa kiongozi mdogo zaidi duniani kwa wakati huo. Katika uongozi wake, Traore amejitahidi kuboresha usalama wa kupambana na makundi ya kigaidi yanayohatarisha nchi. Pia amechukua hatua za kuimarisha uchumi, ikiwa ni pamoja na kuanzisha viwanda vya kuchakata nyanya na mgodi wa dhahabu wa kisasa. Hatua hizo zinalenga kuongeza thamani ya rasilimali za ndani na kupunguza utegemezi wa nje. Traore amekuwa kiongozi mwenye mvuto kwa vijana na wananchi wa kawaida kutokana na msimamo wa kujitegemea na kujivunia utamaduni wa Kiafrika. Hatua zake za kufukuza wanajeshi wa Ufaransa na kupiga marufuku vyombo vya habari vya Kifaransa zinaonyesha nia yake ya kujiondoa kutoka kwenye ushawishi wa kikoloni. Shukran kwa muda wako. Tuungane tena baadaye.